Katika kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani mwaka 2022, tumeandaa wiki ya viwanda ya wanawake. Na wiki ya viwanda ya wanawake inaanza tarehe 3 mpaka tarehe 9 Machi 2022 na itakuwa na matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza, tutakuwa na maonyesho ya bidhaa zinazozalishwa na wanawake Tanzania, na maonyesho haya yatafanyika pale viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 8 Machi. Na tarehe 9 tutahamia ukumbi wa Mlimani City ambako tutatoa tuzo kwa wanawake ambao wamefanya vizuri katika kuanzisha biashara na viwanda.
Tukio hili ni la mara ya pili. Mwaka jana tulikuwa na shughuli kama hii, na mambo ambayo tunayaweka bayana mbele ya wananchi na hasa wanawake, kama nilivyosema, ni kwamba tuna mambo matatu. Sisi tunataka kusherehekea siku ya wanawake duniani, lakini tumejipanga. Tumejipanga moja, tukiwa na hiyo wiki ya maonyesho ya wanawake ambao wako kwenye biashara na viwanda, lakini pia tutakuwa na tuzo ya kutambua wale ambao wamefanya vizuri katika shughuli zao za uzalishaji na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Na pia tutakuwa na maonyesho kama tulivyosema pale Mnazi Mmoja. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba chama hiki TWCC ni chama ambacho tunawawezesha, tunawapatia fursa wanawake, fursa mbalimbali za kibiashara ndani na nje ya nchi. Tunawapa mafunzo, tunawapa kujiamini, tunawafundisha jinsi ya kuchukua uthubutu katika kuanzisha biashara, kurasimisha biashara, lakini pia kuendesha biashara katika hali ambayo hakika na wenyewe wataweza kupata faida wao wenyewe, lakini watachangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo tarehe 3 mpaka tarehe 8 tutakuwa na hayo maonyesho, lakini vile vile hiyo tarehe 9 tutakuwa na tuzo. Sasa tuna utaratibu ambao tumejiwekea. Matangazo tumeshayafanya kama tulivyosema, tulizindua rasmi tarehe 29 mwezi wa jana pale Sinza Kijitonyama, na tulikuwa na Mheshimiwa Jokate ambaye ndio alikuwa aliozindua, na sisi tumeendelea kuwashawishi na kuwatangazia wanachama na wasio wanachama ili waweze kushiriki. Na sisi tunaamini kwamba tuzo hizi zitamweka mwanamke ajitambue na aweze kuonyesha mfano kwa wengine. Sisi tunaamini mwaka huu tutakuwa na watu wengi zaidi, wanawake wengi, na tumeshaanza kupata maombi mengi, wengi wanajaza, na tunaendelea kuwashawishi kwamba lazima wanawake tutambulike shughuli tunazozifanya na tunavyochangia katika nchi hii. Kwa hiyo nipende kusema tu kwamba zaidi kwamba tunaendelea kuwashawishi. Sisi tunaishukuru serikali. Serikali inatupa mazingira mazuri kwa wanawake kuweza kudiriki kuingia katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Serikali inatupa nafasi katika halmashauri zetu kupata ile 10% ambayo ni kwa makundi maalum, ambao kundi kubwa ni wanawake, kwa sababu kwenye kundi la wanawake tuko wenyewe wanawake, kwenye kundi la vijana wapo vijana wanawake, kwenye kundi la walemavu tuko wanawake pia. Kwa hiyo tuone ni jinsi gani tunavyoingia katika kuchangia uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba hawa wote tunawashirikisha kutokea ngazi ya kule chini hadi ya juu. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa nafasi hiyo na pia kutuwezesha kutuhamasisha. Sasa hivi kama mlivyosikia, majukwaa ya wanawake wafanyabiashara yanaanzishwa, na kwa hiyo tunaingia huko. Vile vile tuna asilimia ile 30 ya zabuni zote, manunuzi katika ngazi zote, kutokea ngazi ya halmashauri mpaka serikali kuu, nayo pia imetengwa kwa wanawake. Ni nani kama Mama Suluhu Samia Hassan? Kwa hiyo tunamshukuru sana, na pia tuweze kuwashukuru wenzetu ambao tunashirikiana nao TMEA, ambao wameendelea kutufadhili katika jambo hili kubwa. Wenzetu wana mkakati mkubwa, na kwamba tupende kuwashukuru na kutamka kuwa wao tutaendelea kushirikiana nao Na sisi tutawathibitishia kwamba hawa wanawake ambao wanaingia kwenye mchakato mzima wa maonyesho, wa tuzo, wote watakuwa ni wanawake. Hakika tutakuwa na vigezo ambavyo vitawaweka kuwa ni washindi kweli kweli. Sisi kwetu hatusemi wakupigie kura. Ni wewe kazi zako na vigezo tunavyoweka. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana TMEA kwa kutupa ufadhili huu, na hakika tunawathibitishia tutafanya kitu ambacho kiko wazi na kwamba kila mtu hatimaye atakayeshinda atakuwa ameshinda kikweli. Niwapende kuwashukuru sana wale wengine wote ambao tunaendelea kushirikiana nao, na naomba sana salamu hizi zitakapofikia wanawake, kila mtu, kwa sababu hizi fomu za kuomba ziko kwenye ngazi zote, kwenye ofisi za SIDO, kwenye ofisi za halmashauri, waende wakachukue fomu wajaze. Tunamtambua mwanamke mwenye kiwanda ni yeyote ambao unazalisha kwa njia yoyote ile.
Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wafanyabiashara, wanawake kwenye sekta ya biashara na pia sekta ya viwanda wanaweza kufanya kazi kwa uwezo ulioongezeka na wanaweza kuchangia, kama alivyosema mwenyekiti, kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa sasa sisi kama wadhamini wa tuzo hizi ambao tulianza mwaka jana na hii ni mara ya pili tunafanya hizi tuzo, ni la msingi ni kwa nini tunaendelea kusupport? Ni kwa sababu tumegundua kwamba wanawake ambao wako kwenye hii sekta ya biashara na sekta ya viwanda wako wengi, lakini hawatambuliki. Kwa hiyo cha msingi kwanza ni kuweza kuwatambua wale ambao wako kwenye hii sekta, waweze kujulikana na kuweza pia kuwapa moyo na kuwapromote ili kujulikana kwamba wao wapo, wanafanya kazi na wanachangia kwenye pato la taifa. Lakini sababu ya pili ni kuweza kuhamasisha pia wanawake kuingia kwenye hii sekta ya viwanda na biashara, kwamba inawezekana, sio kitu ambacho tunawaachia wengine au ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa wanawake. Wao kwa kuona mwingine aliyefanikiwa kwenye sekta hii na yeye anapata moyo sasa kuingia na kuweza kufanya. Lakini jambo lingine kubwa ni kukuza network za hawa wanawake ambao wako kwenye hii sekta. Kwa sababu jambo lingine la ufanyaji biashara ambalo ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba wale wanaofanya biashara wanaweza kuwa na network kubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, ili wao waweze kuuza biashara na kuwasiliana na wale ambao wapo nje ya mizunguko yao ya kila siku ya kawaida kwa kuweza kuendelea kukuza biashara. Lakini jambo lingine la mwisho ni kuweza kusherekea mafanikio. Mtu yoyote ambaye akifanya jambo zuri akaweza kutambulika, tukasherekea kwa pamoja, inampa moyo, inamuongezea hari ya yeye kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa sisi tupo hapa tukishirikiana na TWCC kuwasaidia kuwapa moyo na kuendeleza kwa wanawake ambao wako kwenye hii sekta ya biashara na viwanda kuendelea kufanya kazi na kuweza kuendelea kuchangia kwenye pato la taifa. Wanafanyaje wanawake kushiriki ili kuweza kupata hii tuzo? Wameelezea mwanzo, lakini mimi naomba pia nikazie kwamba tuna tovuti ya TWCC ambayo unaweza kujisajili, vigezo vipo. Unaweza pia kujisajili kwenye ofisi zote za TWCC mikoani, mikoa yote. Kwa hiyo ni nafasi ambayo wanawake wote ambao wako kwenye hii sekta ya biashara na viwanda mikoa yote wanaweza kushiriki